Jambo na karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa ATTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Leo tunaangazia viumbe 10 walioua zaidi binadamu. Namba 10 imeshikwa na kiumbe aitwaye chui. Chui ni moja kati ya wanyama wanaokula nyama, pia ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kujificha pale anapowinda mawindo yake. Hivyo kwa uwezo mkubwa wa kujificha alionao kiumbe huyo hukamata sana binadamu kwa haraka bila hata usumbufu wa aina yoyote. Hii inatokana na sababu chui ana uwezo wa kunyata na kukamata kiumbe ama kukamata binadamu bila hata mwanadamu kusikia unyayo ama kusikia kishindo cha aina yeyote kutoka kwa mnyama huyo. Namba 9 imeshikwa na simba. Huyu ni moja kati ya viumbe hatari sana, huwa ni mfalme wa mwituni na ni mwenye nguvu kubwa sana. Unapoingia kwenye mikono ya simba, mwanadamu kutoka huwa ni vigumu sana, kwa sababu simba huwa ana kucha ndefu na kali mithili ya kisu, na anapokuvamia mara chache sana kukuacha salama, kwa sababu simba na yeye huwa ana urafiki kabisa na mwanadamu. Nambari 8 imeshikwa na mnyama ama kiumbe aitwaye nyati. Huyu ni mnyama ambaye hatumii nyama kama walivyo simba, chui, lakini nyati ni mnyama hatari sana na hushambulia sana binadamu. Huwa ni wakorofi na hutumia akili kubwa sana kwenye kupambana. Hutumia mapembe yake, hata akitaka kumzuru mtu huwa haonyeshi dalili kama anataka kumzuru. Pia ana uwezo mzuri kabisa wa kukimbia. Unashauriwa utapomwona nyati ukae mbali kabisa na kiumbe huyo, sababu akitaka kumzuru mtu huwa haonyeshi dalili kama anahitaji kumzuru, hushtukia tu ameshamvamia mtu na kumjeruhi. Nambari 7 imeshikwa na kiumbe aitwaye tembo. Huyu ni moja kati ya mnyama ambaye anapenda sana kuheshimiwa katika maamuzi yake. Pia huwa hapendi kelele kabisa, lakini sifa mojawapo ya tembo huwa anaingia kwenye makazi ya watu na kufanya vurugu na hatimaye hupelekea vifo vya watu wengi. Lakini cha kushangaza, kiumbe huyo akishaua mwanadamu huwa ali, kwa sababu ni moja kati ya viumbe ambaye hatumii nyama. Anaua mwanadamu ni kwa sababu ya kujilinda yeye kutodhurika na mwanadamu. Lakini nambari 6 imeshikwa na kiumbe aitwaye mamba. Huyu ni mnyama hatari sana anayekula nyama na ni mwenye mbinu nyingi sana katika mawindo yake. Pia ni mnyama ambaye hana urafiki kabisa na binadamu, hukamata sana binadamu. Mwanadamu ni vigumu sana na ni nadra kutoka salama kwenye mdomo wa mamba, kwa sababu mfumo wa meno yake huwa hayampi nafasi kabisa mwanadamu kutoroka. Nambari 5 imeshikwa na kiumbe aitwaye kiboko. Huyu ni moja ya mnyama ambaye ana stori kabisa na mwanadamu, yaani huwa ana sifa kama za tembo, kuingia sehemu yaliyopo makazi ya watu, kwa sababu huwa ni mfupi sana mithili ya nguruwe, huwa ni vigumu sana kutambulika. Hivyo anapoona binadamu hufanya shambulizi kali na la kushtukiza na kupoteza maisha ya binadamu. Nambari 4 imeshikwa na kiumbe aitwaye nyoka. Nyoka hawa ni makundi yote ya nyoka hatari kama koboko, kobra, anakonda, chatu, na sio nyoka hawa ambao wakikuona wewe hukimbia mbio nyingi kusalimisha maisha yao. Mara nyingi nyoka hawa hupatikana sehemu zenye misitu mikubwa sana na misitu minene, hivyo mwanadamu utapong'atwa na nyoka hawa unashauriwa mapema sana kutafuta matibabu, na unapochelewa kufanya matibabu basi kifo kitakuwa kimekuita. Nambari 3 imeshikwa na kiumbe aitwaye nge. Huyu ni moja ya viumbe hatari sana na shambulizi lake ni baya sana, anapokuinda ni vigumu kumuona. Pia wapo nge wa aina nyingi sana tofauti, lakini mikiani nge wote wanafanana. Hasitokee mtu akakudanganya kwamba nge mikiani hawafanani. Yaani sumu ya nge ni kali sana kulinganisha na sumu ya nyoka, na ndo maana mikiani kwao kote hufanana. Nambari 2 hushikwa na kiumbe aitwaye mbung'o. Mbung'o ni kiumbe hatari sana na huwa ni wakorofi. Wanapokung'ata viumbe hawa huwa wanahakikisha mpaka mwanadamu unarukwa na akili, kwa sababu maumivu yao wakikung'ata ni sawasawa umeng'atwa na nyuki. Hivyo wakati akili imekuruka Taratibu kifo na chenyewe hukunyemelea. Hivyo ndivyo mbung'o anavyosababisha mauaji. Ukistaajabu ya mbung'o utayaona ya mbu. Mbu ni kiumbe mdogo sana na watu hawaoni hatari yake, kwamba mbu hana hatari yoyote, lakini mbu ndiyo kiumbe ambaye anaongoza kuua watu kwa kusambaza gonjwa liitwalo malaria, ambalo kila mwaka watu hufariki kwa gonjwa hilo. Lakini pia kitu kingine cha kushangaza, mbu kashika namba 1, mamba, simba, chui huzidiwa na mbu, na ambao ndio viumbe hatari sana kwa mtazamo wa watu wengi mno. Na hapo ndio mwisho wa makala yetu nzuri inayowahusu viumbe hao. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Instagram unanipata kama mbwile_tz.